Yesu.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu, kila aliyenenewa mabaya na watu wabaya kwamba hawatakuwa kitu chochote, hawatafika kwenye hatima yao, nasema kwa mamlaka ya jina la Yesu, nafuta hayo maneno waliotamkia mji huu, nafuta hiyo kisukari, nafuta hiyo kansa, nafuta hiyo presha, natamka uzima
Hili ni kanisa la Vuka Yordani chini ya mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe, na hapa ni mojawapo ya madhabahu sahihi ya kumwabudu Mungu. Mungu akamwambia utakuwa mtu wa kufungua watu waliofungwa na adui Shetani.
kwa jina la Yesu Kristo. Mungu anakurudisha kwenye hiyo nafasi, na baada ya hapo utaona heshima ya Mungu inakuwa juu yako, na utafanikiwa uchumi wako, utafanikiwa huduma yako kwa jina la Yesu Kristo. Kutoka sasa na achilia neema, na achilia kibali hicho, ukakae kwenye hiyo position, ukakae kwenye hicho kiti, ukakae kwenye hiyo nafasi kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai.
Karibu tumwabudu Mungu pamoja wiki hii hapa katika madhabahu ya kimbingu, hekalu la Vuka Yordani. JUMATANO ibada inaanza saa 9 kamili mchana na JUMAPILI ibada inaanza saa 2:30 asubuhi. Kanisa liko Kisongo Waya, Arusha, Tanzania. Mawasiliano ni 0745 489 440 na 0782 550 710. Karibu kwenye madhabahu ya Vuka Yordani, tumwabudu Mungu pamoja, uendelee kujengwa na kuinuliwa kiroho.
Oh, namuona Yesu hapa. Oh, namuona Baba hapa. Oh, namuona Yesu hapa. Oh, namuona Yesu.
Naitwa Moses Ndeleka Kio. Kipekee na sababu ya kumshukuru Mungu kwa sababu ya matendo makuu aliyonitendea juu ya maisha yangu. Nakumbuka tarehe 12 mwezi wa 5 nilifika madhabahu mahali hapa. Nikawa na uchungu moyoni ambao nilifanya mpaka nikatie tamaa maisha. Lakini baada ya maombezi baba mtumishi alisema kwamba kuna kijana amekaa kule nyuma amevaa suti ya blue ambaye ilikuwa ni mimi. Nilikuwa na uchungu, nilikuwa natamani kujiua kwa sababu ya laana za familia. Babangu alikuwa ameshanikataa. Yaani anasema huyu mtoto simtaki tena. Akawa amesema hata ndugu zangu wenyewe hanitaki, yani nikawa nimeshabaki mwenyewe. Lakini roho ya Mungu ikawa inanisukuma, nasikiliza maombi kwenye simu lakini siji ibadani. Siku hiyo saa tarehe 12 kwa muda ule niliofika hapa niliona Mungu ametenda makubwa ambao nina sababu ya kila siku ya kumshukuru Mungu. Kwa sababu kwanza nilikuwa na huzuni ya kujiua, kwanza ndio kitu ambacho kinaniuma sana sana sana.
Na hivi ndivyo ilivyokuwa.
Kuna mtu amevaa suti ya blue ya mikono mirefu. Yes, ndio wewe. Na naona umefungwa na vifungo. Kuinua mikono yako juu. Jesus. Kila ufalme uliopambana na wewe kwa muda mrefu, kutoka leo Mungu alikujua na alijua leo utafunguliwa. Ninakufungua na kukutenga na kila mateso, na ita furaha kutoka sasa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Jesus Christ.
Ushuhuda unaendelea.
Nikafika nyumbani nikamweleza mke wangu yaliyotokea, tukaangalia ibada ile kwenye simu yangu. Baada ya hapo tena ikainuka tena kitu cha familia tena. Mzee amesimama kule anataka kuuza shamba. Mama anamwambia kwa nini uuze shamba? Haina sababu. Anasema huyu mtoto wa kwanza akubali mimi niuze shamba, nitauza hata kesho. Lakini mimi sitaki niuze shamba kabla hajakubali. Ndugu zangu anipigia simu, mzee anauza shamba, amekwambia? Kaambia mimi hajaniambia. Kwa hiyo tufanyeje? Kaambia ngoja kuna semina kwa kanisani, nikimaliza semina mimi nitakuja nyumbani. Namshukuru Mungu kwa sababu ile semina ilivyoendelea kuvunja laana na madhabahu za laana, nilitoka hapa nikaenda nyumbani. Babangu alikuwa hataki hata tukae meza moja. Hata meza moja nikifika nyumbani anatoka mlango wa pili. Nikifika dukani kwake maana anabucha, mzee shikamoo, umekuja kufanya nini shetani hapa? Mimi sikutaki ushaungana na mama yako. Nikamwambia mama, hii kitu tuikatae kwa sababu hii ni laana inataka kuniondoa mimi na familia yangu kwa ujumla. Tulisimama kwenye maombi. Semina ilivyoisha, semina ilisha Jumapili, Jumatatu, Jumanne akanipigia simu yeye mwenyewe kwa simu ya mama yangu. Naomba uje hapa, sitakunywa chai kabla hujaja hapa. Namshukuru.
Namshukuru Mungu, niliamka saa 11 asubuhi nikachukua mke wangu na watoto wangu. Nikamwambia tupande pikipiki tukamwangalie mzee anasemaje. Tulipofika pale aliongea vitu vingi na vingine ambavyo hata mimi nilikuwa sijui, lakini kwa yote hayo ni madhabahu ya Vuka Yordani imenitendea. Kwa sababu mimi kama sikuwa siji hapa sijui ingekuwaje, kwa sababu kila siku nilikuwa nasema kwa nini sijizuru tu, kwa nini sijiue? Lakini nilipofika hapa namshukuru Baba Askofu kwa sababu Mungu alimuonekania juu yangu na juu ya familia yangu kwa ujumla. Hiyo roho ya kujiua iliondoka mpaka natubu. Nikamwambia Mungu naomba nitubu hii dhambi, naonyesha kwamba nimesamehewa, ili kwamba hizo roho zote kwa zinaniandama zifutike kwa damu ya Yesu. Namshukuru Mungu. Ushuhuda wangu wa pili, familia yangu na mazao yangu kwa ujumla, uzao wangu, mifugo yangu ilikuwa haiendi vizuri. Ng'ombe nikiwapeleka kwenye mbegu hawashiki. Kulima nikilima mazao hayatoki. Lakini mbona nasema mbona mimi nahudumia shamba zao kama watu wengine, kama ni mbolea kuku kwenye karoti naweka, kama ni kulima dawa napiga. Kwa nini? Sasa nikaendelea tu hivyo hivyo mpaka mengine nikaacha huko, nikasema sifanyi tena. Lakini namshukuru Mungu, kabla baba askofu hajaenda Mwanza, nilikuja mahali hapa na ombi kama hilo kwamba naomba vitu vyangu vyote viende sawa, kwa sababu namtumikia Mungu aliye hai. Kama nakutumikia wewe Mungu, kwa nini mambo yangu mimi asiende? Cha kwanza kabisa, ng'ombe wangu wote wameshika mbegu kwa wakati mmoja. Cha pili, yale mashamba yote ambayo kwa mzee ameninyima, ameniambia kuanzia mwakani au mashamba na kukabidhi wewe. Sitaki tena mtu wa nje alime mashamba yetu. Kwa hiyo na sababu ya kumshukuru Mungu kwa yote aliyotenda, na pia kunitenga na roho za laana na roho za kifo. Na hayo tu, na Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Elisha Ngomasere Mrutu. Nimesimama hapa kumshuhudia Mungu kwa yale aliyonitendea tangu nimekuja kwenye madhabahu hii ya Vuka Yordani. Ninashuhudia kwamba nimemuona Mungu katika maeneo mengi ya maisha yangu. Kwanza nilikuja hapa niko kwenye hali mbaya sana kimwili na kiroho pia na hata kiuchumi. Maisha yangu yalikuwa yameharibika na kila kitu changu kilikuwa kimeharibika. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu kwa kadri ambavyo nilivyokuwa nahudhuria, kwanza nilikuwa nakuja vipindi vya katikati ya wiki Jumatano, lakini nakumbuka kuna kipindi fulani nyuma kabisa kule Ngaramtoni nilikutana na mama askofu tu, wakati tunasalimiana aliniambia kitu kimoja tu, wewe unahitaji kulelewa. Bwana Yesu asifiwe. Hilo neno kwa kweli lilikaa ndani ya moyo wangu, likawa limeushika moyo wangu sana, na baadaye mambo yakaharibika kabisa. Nikaona sina mahali pa kukimbilia, pa kukimbilia ni kwenye hii madhabahu ya Vuka Yordani, ili ninelewe sawa sawa na neno la mtumishi wa Mungu alilolisema. Nilivyokuja nilikuwa ni mgonjwa na magonjwa mengi sana tangia ya miaka mingi sana ya nyuma. Kwanza nakumbuka niliumwa sana na kifua, ndani ya kifua kulikuwa na maumivu makali sana. Nakumbuka nilienda hospitali moja nikapimwa, na yule daktari akaniambia kwamba kwenye mishipa ya moyo kuna nyama zimeota. Sasa nikawa nafikiria hapa sasa sina namna ya kufanya. Maana hata wakati mwingine ningeenda kwenye shughuli zangu, wakati mwingine nazidiwa njiani nashindwa hata kutembea. Lakini ukiniangalia huwezi kujua kwamba nina ugonjwa. Najitahidi hivyo hivyo. Lakini nashukuru Mungu kila wakati nikija kuombewa, nakumbuka kuna wakati askofu alikuwa anaita watu wa kuombewa wenye magonjwa sugu. Kila nikitoka askofu tu anagusa mkono wake kwenye kifua changu. Kwa kweli nashukuru Mungu, hilo tatizo liliisha. Mpaka dakika hii maumivu hayasikii na hakuna nyama tena kwenye mishipa ya moyo wangu. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hilo ambalo nimetendea, kwa sababu nilifikiria sina namna, siwezi, kwa sababu magonjwa kama hayo mpaka upelekwe India. Sasa nikiangalia kwenye familia yetu, hata ukoo wetu, hata tuuze nini, hatukuwa na hiyo hela. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu kuna madhabahu iliyo kubwa zaidi ya India. Haleluya. Nimemwamini Mungu wa hii madhabahu kwa sababu mimi niko huru, nimeponywa Nimefunguliwa, nilikuwa na mikandamizo mingi imeondoka. Kwa hiyo Mungu wa hii madhabahu ni mkubwa kuliko Mungu wa aina yoyote.
Amen. Amen.
Unajua hivi dunia kuna madhabahu nyingi, lakini sio sawa na hii madhabahu ya Vuka Yordani. Na kuna maaskofu wengi, lakini sio sawa na Askofu Sumbe. Kuna wachungaji wengi, lakini sio sawa na mchungaji Laki. Kwa hiyo nimemuona Mungu kwa hilo. Kitu kingine, nilikuwa maskini wa kutosha. Kwa hilo eneo lilininyanyasa sana. Nilifika mahali sina mwelekeo kabisa. Hata nakumbuka kuna ndugu zangu wadogo zangu niliwaleta hapa mjini, nikawaonyesha maisha, biashara, wakafanikiwa kuliko mimi. Sasa wengine wakaanza kunisema vibaya, hivi huyu ametangulia huku mjini lakini bado mpaka leo anateseka kwenye nyumba za kupanga, hajajenga. Sisi tumeshanunua viwanja, tumekuja juzi juzi. Hilo neno liliniumiza sana. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu Mungu wa hii madhabahu kila wakati anajibu. Leo ninavyokuambia hivi nina kiwanja lakini sijajenga, lakini nategemea kujenga. Haleluya. Haleluya. Jambo lingine, nashukuru Mungu kwa sababu huduma yangu ilikuwa imeharibika. Kwenye huduma nilikuwa nimeshapoteza mwelekeo kabisa. Lakini kwa sababu Mungu alisema kupitia mama askofu kwamba anahitaji kulelewa, na mimi nikakubali kuja kukaa hapa kulelewa. Kwa kweli nimelelewa vizuri na namuona Mungu kwenye huduma, naona mwelekeo mpya, naona hatua mpya, naona maisha mapya kwenye utumishi mpya.
Pe Yesu makofi.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Nikta Elibariki, ni mshirika wa mahali hapa. Namshukuru Mungu, mwaka 2022 nilibeba mimba, nilikuwa namuomba Mungu nipate mtoto wa kike. Nikabeba mimba, ikafika miezi 7, mtoto akafia tumboni wiki 2. Baadaye nikaambiwa kwamba natakiwa nikafanyiwe operation. Nikamwambia Mungu, kama umeliruhusu hili, naomba ufanye operation wewe mwenyewe, basi huyu mtoto atoke kwa njia ya kawaida. Kweli Mungu akanisaidia, nikaumwa uchungu wa kawaida wakati mtoto ameshafia tumboni, akatoka mtoto wa kike, yani akatoka kila kitu na nyumba yake. Nikamshukuru Mungu kwa hilo. Baadaye nikakaa, Mungu akanitokea usiku nimelala, akaniambia kuna nadhiri uliweka, unatakiwa uitoe. Nikajiuliza sana, natoeje nadhiri? Mtoto kweli nimemuona ni wa kike lakini sijampakata. Nikasema Mungu nisaidie ili neno lipate kibali kwa mume wangu. Basi nikamueleza mume wangu, akaniambia basi tuombe Mungu tutoe ile nadhiri. Mungu akasaidia, nikatoa ile nadhiri niliyokuwa nimeweka, nikawa na amani kwenye moyo wangu. Baada ya hapo tulikuwa tunapita changamoto, namueleza mtumishi wa Mungu Mama Allen, anatutia tu moyo, maana tulitengwa na wazazi wangu, wakwe zangu nao wakatutenga. Baada ya mume wangu kuokoka, akaonekana kwamba kwa nini umfuate mwanamke na maana wewe ndio umeolewa. Basi lakini Mungu akatuinulia watu, Mama Allen na mume wake wakawa ndio faraja yetu, anatutia moyo. Tukaendelea kuishi hivyo. Tarehe 31 mwaka 2022 mwezi wa 3, mtumishi wa Mungu askofu akanitokea usiku saa 8 nimelala. Akaniambia, anacheka kweli, akaniambia pokea haja ya moyo wako. Nikanyanyuka nikiwa nacheka, nikawa napokea ile, nataka ninyanyuke sasa nimwangalie nipokee vizuri, akawa ametoweka. Basi mimi nikawa nacheka pale, nikasema asante Yesu kwa kuwa unaenda kunipa haja ya moyo wangu. Nikaandika ile tarehe kwenye diary, haja ya moyo wangu ni mtoto wa kike. Na kule kwa wakwe zangu wanasema ni ngumu sana si kushika mtoto wa kike. Basi mimi nikawa nimeandika, natembea na ile, Mungu ulisema na mimi kupitia mtumishi wako nitapakata mtoto wa kike. Haja ya moyo wangu ni mtoto wa kike. Sasa inakuwaje jambo hili? Na mume wangu aliniambia basi Mungu ana makusudi wa kutupa watoto, usihangaike tena kubeba mimba kwa kuwa unateseka sana. Lakini mimi lile jambo likawa sijaliafiki, nikawa naamini Mungu ameshasema na mimi nitapata haja ya moyo wangu. Nikawa naendelea tu kumuomba Mungu, kumuomba Mungu. Kaja nikabeba mimba, nikasema asante Yesu kwa kuwa unanipa haja ya moyo wangu. Miezi mitatu wanne sijamueleza mume wangu kwa sababu alishasema hataki tena mtoto. Yaani basi wale wa kiume tu wanatosha. Sasa na mimi haja ya moyo wangu mtoto wa kike. Nikaomba Mungu nipate kibali, nikamueleza, akaniambia hamna shida. Lakini namshukuru Mungu maana watoto wangu wote wa kiume ilikuwa ni bed rest. Kila nikibeba mimba mimi ni bed rest. Lakini huyu wa kike ambaye ni Mungu amesema na mimi kupitia mtumishi wake, sijalala, nimefanya shughuli zangu zote kanisani, nikawa nakuja napanda magari kawaida mpaka siku ya mwisho najifungua. Namshukuru Mungu sana sana.
Kwa hiyo akakupa mtoto wa kike.
Wa kike kama nilivyoomba.
Hongera.
Asante.
Mpe Yesu makofi kwa ajili yao.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Baraka Petro Nanyaro.
Ndio.
Mimi ni mshirika wa mahali hapa.
Amen.
Kipekee namshukuru Mwenyezi Mungu, maana ile ibada ya Jumapili tarehe 4 Mungu alinifungua na roho ya mauti.
Amen.
Namshukuru Mungu sana, maana baba askofu alipokuwa anaomba, aliomba akafika mahali akasema, namuona farasi wa kijivu kijivu, naye aliyempanda ni kuzimu na mauti.
Na hivi ndivyo ilivyokuwa.
Ukisoma kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ile ya 6 na ule mstari wa 8, Yohana akasema, nikaona farasi wa rangi ya kijivu kijivu, na yeye aliyempanda huyo farasi wa rangi ya kijivu kijivu jina lake ni Mauti, na kuzimu zikafuatana naye. Ninaona mauti na kuzimu zinazofuata wale watu, wanaanza kupigwa kwa mateso, wanaanza magonjwa ya presha, wanaanza kisukari, wanaanza uvimbe, na mwisho wanakufa. Ninaifunga hiyo roho ya jini linaloua, roho ya mauti na kuzimu iliyotoka kuzimu kuja kuangamiza mji wenu, kuangamiza baraka zenu. Na stopisha hiyo mauti. Come out.
Ushuhuda unaendelea.
Kweli usiku wa Jumatatu nikaota nimepanda farasi, lakini yule farasi anaruka, anapotaka kuruka hivi kuning'ata anifikii, anapotaka kuning'ata hivi anifikii. Nikaona baadaye ameteketea kabisa, nikasema Mungu ameniepusha na roho ya mauti, maana nilikuwa nife kweli, maana nilikuwa kama roho ya mizimu ilikuwa inanitokea. Nikaona Mungu amenifungua kabisa, nikajisikia amani, nikasema lazima nitakuja kumshukuru Mungu, maana Mungu amenitetea mambo makubwa sana.
Mpe Yesu makofi kabisa.
Jambo lingine nataka nimshukuru Mungu, maana nilipofika mahali hapa mwaka 2013 tulikuwa na roho ya laana ya kukosa uzao, lakini nilipofika tu Mungu alitufungua. Mungu amenipa watoto, tuna uzao. Kweli nambariki Mungu sana, maana ilikuwepo laana mbaya, maana hata kakaangu ameoa mwaka 2006 mpaka leo hajawahi kupata uzao, mke anafanyia operation mara kwa mara. Kwa hiyo mimi nikaona kwamba ilikuwa ni mizimu mibaya sana, na mdogo wangu alikufa mwaka jana mwezi wa 10, alijinyonga. Ni kijana alikuwa mzuri, lakini nikaona ni roho ya mizimu. Lakini nilipofika kwenye hii madhabahu, Mungu amenifungua, amefungua afya yangu, amenifungua kwenye uchumi wangu. Kweli nambariki Mungu, maana hii madhabahu ni madhabahu ya kweli. Baba askofu anapotamka kitu, sio kwamba anaongea tu kweli kwamba ni porojo, anaongea kitu ambacho ni kweli kinatoka kwa Mungu.
Mungu akubariki sana na uzao wako. Amen. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa majina naitwa Christina Kanuti. Napenda kumshukuru Mungu kupitia madhabahu ya Vuka Yordani. Nilikuwa mimi kipindi cha nyuma nilikuwa nikishika ujauzito unaharibika. Lakini baba kupitia madhabahu hii akasema kuna watu wanaharibu mimba, akaombea. Mungu kweli amefanya. Siku nikaa najisikia vibaya, nikaenda hospitali na nikapima, nikaonekana na ujauzito wa wiki 6. Daktari mwenyewe akashangaa, umefanyaje? Watu wanakuja hapo wanapima mimba hazishiki, umefanyaje? Nikamwambia kuna daktari bingwa pale Vuka Yordani ambaye ni Elibariki Sumbe amefanya hayo yote. Nikawa naumwa. Siku nilivyoenda hospitali nikapimwa pressure ilikuwa juu sana. Katika ujauzito nilikuwa na pressure, natumiaga tu dawa kutoka mimba ikiwa na wiki 6. Huyo daktari akaniambia, kwanza hata hivyo umri umeshaenda, utaweza kuzaa kweli? Sijui itakavyokuwa kuhusu mtoto huko ndani, yani ameshakosa pumzi. Wakaniwekea mirija kila mahali. Mimi hodini nilikuwa na mirija kila mahali. Kweli akanipa masharti, usio unatembea kila mahali, mimba inaweza tena ikaharibika. Nikamsikiliza tu kwa kibinadamu, lakini nikasema kama mimba imeingia kupitia madhabahu haitaharibika. Na kweli Mungu amefanya. Nikamwambia Mungu, Kupitia madhabahu ya Vuka Yordani pale ulisema ni mwaka wa kufuta machozi, ni mwaka huu. Na kweli Mungu na mimi amenifuta machozi. Nikaenda hospitali kupima pressure iko 178, lakini nimeingia theater kujifungua kwa operation, nikatoka salama na mtoto wangu. Na nikapata mtoto ndo huyu hapa. Kupitia ujauzito ilikuwa sio kazi rahisi, kwa kweli nilipita, lakini kupitia madhabahu hii na watumishi wa mahali hapa, kweli napenda kumshukuru Mungu sana. Shuhuda ya pili, napenda kumshukuru Mungu. Nilivyokuwa naumwa kila siku pressure tu imepanda kupitia huu ujauzito. Nikaambiwa nisije nikaacha dawa za pressure. Nikakaa, maana nilivyojifungua kwa operation nikakaa kama mwezi hivi, nikaenda Ngaramtoni kwenye huduma ya mtu mmoja mmoja. Kweli Mungu alionekana juu yangu, nikamuelezea kwamba mimi naumwa sana pressure, mimi sio mtu wa dawa, sio mtu wa dawa. Nikakataa, na kweli Mungu amefanya kuanzia mtoto alivyokuwa na mwezi mpaka saizi ana miezi 4, sijanywa tena dawa.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Edwin Gilead Kaya, ni mshirika wa Vuka Yordani mahali hapa. Namshukuru Mungu alinipa madhabahu ambayo imenilea toka nilipokubali kujiunga na madhabahu hii. Aliyoko mkono wangu wa kushoto ni mke wangu mpendwa ambaye pia alikuwa sababu ya mimi kufika na kuwepo kuwa mshirika wa mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa wakati wa changizo, wakati ambapo baba alitangaza mchango wa kujenga hekalu. Wakati huo ulikuwa ni wakati mgumu sana kwenye maisha yetu ama kwenye familia yetu, kwa sababu nakumbuka toka 2017 nilikuwa sina kazi mpaka juzi 2024. Lakini sasa ilipofika wakati ambapo baba alisema Mungu ameagiza tujenge hekalu, moyo wangu ukawa unalia sana kwamba sasa ninatamani na mimi nifanye kitu kwenye hekalu, kwa sababu Mungu alisema ataweka alama kwenye maisha yetu, kwenye paji za nyuso zetu tutakapomtumikia kwenye ile sadaka. Basi wakati huo ambapo baba ametangaza mchango, nikawa moyoni najiuliza, Mungu ninakupa nini na mimi sina fedha, sina kazi, sina ng'ombe wa kuuza, sina mbuzi, nitafanya nini Mungu moyo wako ufurahi? Wakati huo wa zile wiki za mwanzo baada ya kutangazwa mchango, moyo wangu ukawa unahuzunika kwa sababu sina kazi, sina kitu ambacho ninakiona kinaweza kikawa fedha. Basi siku moja baba akaja mahali hapa akasema vile ambavyo Mungu amemtokea usiku, na akawa anamuuliza maswali kwamba kwa nini mpaka sasa hata wewe hujanipa sadaka yako ya ujenzi? Nilikuwa nje, nilikuwa nimepangwa nje zamu. Wakati huo moyo wangu ukaogopa kwamba Mungu amemtokea mtumishi wake akamuuliza, kwa nini mpaka sasa hujanipa sadaka yako? Baba akamjibu Mungu kwamba nilikuwa nasubiri, na nukuu vile baba alisema, akasema nilikuwa nasubiri. Sasa wakati ule baba anafundisha lile somo, moyo wangu ukawa unaugua kwamba Mungu, na mimi natamani kufanya, nitakupa nini? Basi baba akasema vile ambavyo Mungu alimsemesha na kile kitu ambacho Mungu alimpa kumtolea. Basi na mimi nilipokuwa hapo nyuma hapo nje kwenye zamu, nikamwambia Mungu, mimi sina fedha, lakini ninao watoto, nina nyumba, nina gari moja umenipa. Nikupe kipi kati ya hivyo vitu ambavyo ninavyo sasa ndivyo ninaona ni vya thamani? Ili ile roho ambayo Mungu amemwonyesha mtumishi wake, roho ya nungunungu inayotaka kukamata mioyo ya washirika isinikamate na mimi.
Lakini jambo ambalo nilifurahi sana kwenye lile somo, baba alisema baada ya wale watu watakaotii, Mungu atapasua miamba, ambayo ile miamba hata kama itakuwa ni migumu kiasi gani, yani ni maisha ya watu wale, hata kama ni magumu kiasi gani, Mungu atachipusha njia ambazo zitatoa maji kwa pressure, ambayo ni maisha ya watu, vile ambavyo watu watabarikiwa. Sasa wakati huo naugua, namuuliza Mungu, sasa nikupe nini kati ya hivi nilivyo navyo? Roho Mtakatifu akaniambia, gari ndiyo nyepesi, mpe Mungu gari. Basi nikamwambia Mungu, mimi nakubali kukupa, lakini nakuomba sharti moja. Hii gari sio ya kwangu mwenyewe, ni ya familia. Naomba useme na hao watu ambao ni watoto wangu na mke wangu, alafu sisi tutakuwa tayari kukupa. Mungu alivyo mwema sana. Ibada iliisha, ilipoisha ibada tukawa tunarudi nyumbani. Namshangaa Mungu sana. Tulipokuwa tunarudi nyumbani, mke wangu akaniambia, baba, umesikia Mungu anachosema? Nikamwambia ndio. Akaniambia sasa tunafanyaje? Nikamwambia sijui, kwa kuwa Mungu anatupenda atatuambia cha kufanya. Akaniambia unaonaje tukauza hii gari halafu tukagawa hela kidogo tukampa Mungu? Nikamwambia hapana, kama ni kumpa Mungu tumpe Mungu yote, halafu ye Mungu ajue kwamba atatupa gari ya namna gani. Hiyo ni mimi na mama tunaongea. Tulipofika nyumbani lile jambo likaisha, lakini mimi nikawa namwambia Mungu, sasa nimeanza kuona kwamba unasema nao, bado nataka nikusikie kwa watoto. Usiku watoto wangu wamelala, asubuhi wakaamka, akaniambia baba, mtoto wangu mkubwa wa form 3 akaniambia, baba, usiku nimeona umechukua gari umepeleka kanisani, askofu akawa anaiombea, lakini wakati tulipokuwa tunarudi ulipoiacha gari, wakati tulipokuwa tunarudi, maana uliipeleka kwa kanisani, Mungu akatupa Alphard, tukawa tunarudi na Alphard mpya. Basi wakati huo moyo wangu ukafurahi sana, nikawaita sasa kama familia, nikawaambia unajua Mungu alishanisemesha juu ya gari, kwa hiyo nilimwambia awaambie. Sasa namshukuru maana amejidhihirisha. Basi tukakaa kwenye maombi ili tusitoe kwa ushabiki. Tukamwambia Mungu, basi kama ni wewe umesema na sisi, tunaomba uiridhie sadaka yetu, kwa sababu ni kweli tulikuwa tunapita mahali pagumu. Nyumbani tulikuwa tuna mtoto ambaye ni wa darasa la pili, amekaa miezi miwili hana ada, yuko nyumbani amerudishwa. Lakini tukamwambia Mungu, basi kwa sababu wewe umependa hiki ndicho kitakupa utukufu, tupe kibali kwa madhabahu yako, wakati utakapotoa iwe sadaka nzuri ya manukato kwako. Bwana Yesu asifiwe. Nilipoitangaza siku ya kwanza, siku ya pili, ile siku ya tatu inaishia saa 5:30 kwenda siku ya 4, Mungu akatupa mteja ambaye alinunua ile gari kwa bei ile ambayo tulikuwa tumedhamiria mioyoni, na tukaleta ile sadaka. Kutoka hapo, kutoka kutii kuleta ile sadaka, yule mtoto tuliyekuwa naye nyumbani miezi miwili, Mungu akafungua mlango wa kwenda shule.
Mungu akafungua mlango, mtoto aliyekuwa yuko nyumbani akaenda shule.
Shule tu baba, tulikuwa tuna njaa muda mrefu.
Oh.
Wewe mwenyewe umekuwa unajua, kuna wakati ulikuwa unampa mke wangu hela ya chakula, lakini baada ya hiyo Mungu alileta kila kitu. Tulikuwa tukipika kilo 1 ya chakula mchele, watoto hawashibi. Unga wa nusu debe haukai siku 3, lakini sasa hivi hata kilo haishi. Baada ya hapo Mungu alileta utoshelevu kwenye familia yangu sana, mpaka nikawa na neema ya kusaidia na watu wengine.
Mungu akakufungulia kazi.
Nikapata pesa baba, nikapata kazi za kupewa temporary, lakini zile kazi zikawa na pesa nyingi
Ndio. Sawa. Sawa.
ambayo hata saa ingine nikawa nasikia Mungu akinisemesha nampa na mtu mwingine. Namshukuru sana Mungu. Baada ya hapo Mungu ametupa gari nzuri sana sana.
Hilo hapo. Hilo hapo. Hilo hapo. Hilo. Hilo hapo. Yesu makofi kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Damari Edwin.
Ndio.
Namshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyotutendea. Namshangaa Mungu kwa sababu najiuliza mimi ni nani Mungu anitendee kwa muda mfupi tu. Ni kitu gani nilichompa Mungu hata akaweza kututendea? Moyo wangu una shukurani nyingi sana mbele za Mungu. Haikuwa rahisi, lakini Mungu alituwezesha tukaweza kutenda vile alikuwa anahitaji. Kwa sababu tulikuwa tunapita kwenye hali ngumu sana. Wakati Mungu ananisemesha, kwa akili yangu nikawaza, kwa nini tusiuze ili tutoe kidogo, alafu hii nyingine tulipie mtoto ada, na hii nyingine angalau tupate tu chakula kidogo, kwa sababu tulikuwa tunakula mlo mmoja usiku kwa usiku. Maana mchana tukila mchana, usiku tutakuwa hatuna chakula. Na hiyo kula usiku kwa usiku, kipindi cha nyuma tulikuwa hatuna chochote hata ile ya kula usiku. Siku moja mume wangu akaenda shambani kwa baba kuvuna mahindi. Akawa anaokota yale mahindi yanayobaki baki huko shambani. Akiulizwa ni mahindi ya nini, anasema ya kuku. Lakini yale mahindi yalikuwa sio ya kuku. Akaja nayo tukapukuchua, tukaenda kusaga. Ndo tukawa sasa tunapata chakula cha usiku. Ile ya usiku ikawa haisumbui, lakini mchana hatuli. Tukaenda nayo muda mrefu, na tukila hiyo chakula ya usiku hatuna kuni. Utapata chakula lakini hauna moto, hauna mafuta. Akawa anashuka huko mtoni anaenda kuokota kuni, tunapata kuni, tunawasha moto, tukipata magunzi tunawasha moto, tunakula chakula, tunafurahi. Tukija kanisani huwezi jua kwamba tunapita kwenye hali ngumu, kwa sababu Mungu alitufunika sana. Hata afya akatupa afya nzuri sana. Kwa sababu hiyo namshukuru Mungu. Lakini kuanzia hapa tulivyomtolea Mungu ile sadaka, nimemuona Mungu. Nimeuona upenyo wa Mungu. Kwa sababu ile tuliokuwa tunakula usiku tu sasa imebadilika. Hata mchana naweza kupika ugali, watoto wakatoka shuleni wakala. Walikuwa wanaenda shuleni asubuhi hawana hata chai na hawaongei, maana hawaoni chochote. Lakini sasa hivi wanaweza wakaenda shuleni hata wakawa wamekula na chochote, wakirudi mchana wanakuta ni wapikia, na usiku pia wanapata chakula. Namshukuru Mungu sana wa mbinguni kwa ajili ya hilo.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Cecilia Masawe, nimetokea Moshi. Namshukuru Mungu kwa ajili ya ile agizo baba alivyosema ya kwamba tutoe ule mchango wa kujenga kanisa. Mimi nilikuwa nimepanga kiasi cha kutoa, lakini ile siku natoa Mungu akaniambia hapana, ongeza. Nikabishana na ile sauti, lakini baadaye nikaitii nikatoa. Nilivyotoa kweli namshangaa Mungu. Namshangaa Mungu, nyumba yangu ilikuwa imekaa miaka miwili haijapauliwa. Hata ukiniambia nimepata wapi hela kupaulia nyumba sijui. Sijui, nilikuwa naona watu wanauza, wateja wanakuja dukani kwao. Nasema mbona mimi sina wateja? Lakini kweli nimemshangaa Mungu. Mungu amenipa wateja kiasi ambacho yani siwezi kusema. Namshukuru tu Mungu kweli kupitia madhabahu.
Kwa hiyo ukapata wateja wa kutosha baada ya hapo na nyumba ukapaua.
Na nyumba nikapaua baba, hata ukiniambia hiyo hela nimepata wapi sijui.
Si kwa Mungu uliyemsikia.
Yaani namshangaa Mungu kweli. Namshangaa Mungu. Kwa hiyo ushuhuda wangu ndio namshukuru Mungu kupitia madhabahu kweli.
Ndio.
Na la pili namshukuru Mungu, nakuja hapa mume wangu alikuwa hataki. Lakini sasa namuaga vizuri ananisindikiza. Namshukuru Mungu. Mimi natokea Moshi.
Anakusindikiza. Mpe Yesu makofi kabisa.
Ananisindikiza. Namshukuru Mungu.
Wow.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa jina naitwa Baraka Kole, mshirika mahali hapa.
Ndio.
Mimi na shuhuda mbili. Shuhuda ya kwanza ni baada ya mtumishi kutangaza juu ya ujenzi wa hekalu la Mungu.
Ndio.
Alipotangaza nilikuwa sina hela kabisa. Nikamwambia Mungu, nipe, ukinipa nitatoa. Kuna hela nilikuwa nimemlipa mtu anifanyie kazi, hakunirudishia na nishasahau kabisa. Siku nikiwa Gusa nimekaa mahali natafakari juu nitapataje mchango. Huyo mtu akanipigia simu akaniambia naomba namba nikuwekee hiyo hela. Nikamtumia namba ambayo sio ya kwangu, ya mfanyakazi wangu, kwa sababu kwanza sikuwa naamini tena kwamba atanitumia. Akanitumia hiyo hela. Nikamwambia Mungu hapa hapo, kwa sababu hii hela umeshanipa, naenda kukutolea.
Ndio.
Nikamtolea Mungu. Toka 2019 mimi nilikuwa nafanya kazi porini na mke wangu. Tukaacha kazi kwa sababu ya majaribu nilipitia. Nilipookoka nikajua kanisa, nikasema sirudi tena kazi ya porini. Nikawa sina kazi kabisa, nikawa napitia katika hali ngumu sana ya maisha. Lakini baada ya kutoa hiyo sadaka, nguzo zilipoanza tu kupanda, hakika Mungu amenishangaza sana. Nikaanza kupata kazi nyingi, nachagua sasa kwamba nifanye ipi, niache ipi.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
La pili, Mungu pia amenifungua ufahamu na amenirudishia kibali. Kwa sababu mwanzo nikiwa shuleni nilikuwa nikisoma kitu baadaye nakumbuka kama nilivyosoma. Yaani kama hata nikisoma kitabu, hata nikienda kwenye mtihani nakumbuka vile vile. Ikaja ikafika mahali sikumbuki tena nikisoma. Lakini baada ya hekalu kuanza kujengwa, sasa hivi nikisoma kitu nakumbuka vizuri vile vile kama nilivyosoma.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini pia ni mwaka wa kufutwa machozi.
Ndio.
Huu mwaka mimi Mungu amenifuta machozi kweli.
Amen. Amen.
Nimefutwa machozi sio kwa chakula, yani mashamba ambayo nilikuwa nalima ni tofauti na nilipolima mwaka huu. Nilipokuwa napata gunia 2, gunia 3, napata gunia 30, 40. Nashangaa sana.
Wow.
Namshangaa Mungu. Mifugo yangu ambayo ilikuwa inazaa mbuzi moja moja inazaa mapacha, mapacha, mapacha. Yaani nashangaa kweli, nimemshangaa Mungu kwa kweli.
Mpe Yesu makofi wewe.
Namshukuru Mungu sana, namshukuru kwa kupata madhabahu sahihi kwa wakati sahihi, na Mungu amenitunza kwa kweli. Nashukuru sana Mungu.
Amen. Mpe Yesu makofi kwa ajili yake. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Pinisi Foya, mimi ni mshirika wa mahali hapa.
Ndio.
Namshukuru Mungu sana, amenitetea mambo mengi. Kipindi askofu alivyosema tu nguzo zikisimama tu na maisha yatasimama.
Ndio. Kazi hii ikianza msingi wake zinaanza kupanda nguzo kwenda juu. Inapokwenda juu, kila mtu aliyechangia utaona maisha yenu yanavyochanua kwa njia ya ajabu sana.
Kweli nimemuona Mungu kupitia hapo. Tumepita kwenye wakati mgumu. Mume wangu alikuwa anaenda porini, akirudi hela zote zinaishia njiani. Akinipa 80,000 ya matumizi, mimi naona ni hela nyingi sana. Walivyosema ujenzi mara ya kwanza nikaja na mume wangu alikuwa porini. Alivyorudi tu akanipigia simu. Kaniambia mama G njoo mjini. Nilivyoenda mjini akanikabidhi hela, nikamshukuru Mungu. Nikamshukuru Mungu sana. Tukaenda nyumbani nikahesabu ile hela, tulikuwa hatuna kiti cha kukalia cha thamani kabisa, na mume wangu ni fundi lakini hatuna kiti. Mpaka watoto wangu wanasema mama, tunaogopa hata kuleta marafiki zetu hapa nyumbani, mazingira yetu jinsi yalivyo hivi. Yaani yule baba akasema tutengeneze sofa, tumetengeneza sofa vizuri, tukamshukuru Mungu.
Sawa kabisa. Amen.
Yeah.
Yaani mpaka watoto wangu wameona furaha sasa hivi, hata akitoka shule anakuja na rafiki yake anasema, Dorini, nyumbani kwenu kumbe ni kuzuri hivi. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa hilo. Na ni Mungu alivyonitendea hivyo kweli nikatoa sadaka ya shukrani, lakini Mungu alivyotutendea, yaani baba alikuwa akija tu akiona ile kalenda ya Sumbe anasema mtu ule mtu pale, mtu ule mtu.
Ndio.
Yaani baada ile kuja tu kuja kufanya ile kazi ya kanisani, ananiambia mama Jembo, njoo tuangalie kwenye simu. Kuangalia amemfungua Sumbe, ananiambia tukae hapa tusikilize. Iko siku tu na mimi nitaokoka tu. Kweli nikawa namshukuru Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Naita Kesia Charles, ni mshirika wa mahali hapa.
Amen.
Mimi namshuhudia Mungu kwa matendo makuu aliyonitendea.
Ndio.
Kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa afya aliyonipa mpaka sasa hivi nina afya nzuri.
Hongera.
Asante. Mimi nimekuwa machinga wa muda mrefu sana. Muda mrefu sana.
Machinga wa kuuza vitu.
Wa kuuza vitu, yani wa kutembeza vitu mitaani, masokoni.
Sawa mama. Oh.
Sasa siku moja mtumishi wa Mungu alisema kwamba kuna machinga mwenzetu mwanaume anakaaga huku mbele.
Ndio.
Akasema wewe utainuliwa na machinga wote watainuliwa.
Oh.
Nikalishika hilo neno. Nikaja baba akatangaza kwa habari ya ujenzi wa hekalu. Nikawaambia watoto wangu tuchange wote, tushirikiane tujenge hekalu la Bwana. Nina watoto watatu, mmoja wa kiume, wanawake wawili.
Ndio. Ndio.
Basi wawili hao wanafanya kazi, mmoja niko naye nyumbani ambaye ni fundi. Nikawaambia tuchangeni wanangu. Kweli wakanisikiliza, wakachanga, wako mbali, wako mbali.
Ndio.
Lakini wakachanga, wakanisikiliza, tukaja tukatoa mchango. Maana niliwaambia wanangu wa kanisa, maana inawekwa alama.
Mkaleta kwa ajili ya ujenzi wa hekalu. Oh.
Basi wakaleta. Ukaja ukasema mtumishi wa Mungu, nguzo zitakavyoinuliwa na maisha yenu yatabadilika. Nikasema Mungu, mimi nakataa huu machinga, kwanza umri umeshaenda, nimetembea muda mrefu, nyonga zinakataa, sasa miguu inavimba, nashindwa hapa, nilikuwa nashindwa hata kwenda saa nyingine zoni.
Oh.
Nikasema Mungu, nakataa huu machinga, naomba Mungu nibadilishie kazi. Kwa nimebakiwa na hela kidogo sana, sijui itakuwaje, sijui kodi ya nyumba, sijui kula, mimi sijui. Nikasema naenda kwenye ujenzi. Na hiyo hiyo nikachukua nauli nikaja. Baada ya kuja tu ninaendelea kujenga, kumbe kijana wangu amenitafuta sana kwa simu kwamba mama uko wapi? Nikamwambia niko kanisani kwenye ujenzi. Akasema sawa, tutaonana jioni. Kesho yake akaja akaniambia mama, unataka kufanya nini? Nikamwambia biashara gani? Nikamwambia. Akaniambia tafuta frame. Kwa hiyo nikatafuta frame baba. Nikatafuta frame. Siku moja ndio mama mmoja akaniambia mimi na chumba nakupa ufanye biashara, alafu tarehe 30 ndio utanipa hela ili watu wakuzoee. Nikamshukuru Mungu, nimefungua ofisi, nina ofisi sasa hivi, namshukuru Mungu, nina ofisi yangu, sio machinga tena.
So,
Amen.
umefanya kazi ya machinga muda gani mami?
Maana mume wangu toka Mungu alivyomtoa 2003 niliachaga mjamzito. Sasa yule mtoto nilivyomzaa sina wa kunisaidia, kwa hiyo nilikuwa natembea naye mgongoni nikifanya umachinga. Miaka hiyo toka 2000 mpaka juzi ndio nimekuja kupata ofisi, mtumishi wa Mungu.
Kwa hiyo mpaka juzi. Sasa hiyo ofisi inaendelea,
Inaendelea vizuri, ndo nimeanza.
si ndio?
Ndo nimeanza.
Sasa wewe nenda andika hapo juu duka hilo, naandika Mama Maendeleo.
Amen, mtumishi wa Mungu. Asante mtumishi wa Mungu, asante sana.
Ubarikiwe sana.
Asante baba.
Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana mami.
Amen.
Mungu akubariki sana mama. Amen, amen, amen. Wamachinga vijana, wamachinga wa mama, wa dada, uhamishwe kuanzia leo kiwango kingine cha biashara katika jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Jina langu naitwa Emmanuel Allen na pembeni yangu ni mke wangu anaitwa Violet. Ni washirika wa mahali hapa. Tunashukuru Mungu kwa kupata kibali cha kusimama madhabahuni pake, ni kwa neema yake tu na wala si lolote lile. Tunasimama mbele yake kwa kumshukuru na kushuhudia yale aliyotenda katika familia yetu. Tumeoana mimi na mke wangu kwa miaka 13 pasipokuwa na uzao. Na tunamshukuru Mungu kwa mwaka huu ambao ni mwaka wa kufutwa machozi, Mungu ametupa uzao.
Amen. Amen. Glory to God.
Geuka magharibi, geukeni kusini, watu wawaone.
Glory to God. Glory to God. Glory to God.
Hao
Amen.
miaka 13 bila kupata uzao.
For 13 years.
Mwaka huu ni mwaka wa kufutwa machozi, wanasema wakapewa uzao.
Amen. Glory to God. Mr. and Mrs. Emmanuel, they are here to give glory to God. They have been married for 13 years without a child. But this year of instead of tears, God will fill you with laughter. God have blessed them with a child. We are here to give glory to God for that.
Hakikuwa kipindi kirahisi, kilikuwa ni kipindi kigumu. Miaka ya mwanzo katika ndoa yetu tulikuwa tumeokoka, miaka ya kwanza, miaka mitatu, tulikuwa tunaona ni jambo ambalo linawezekana likawa la kesho. Lakini hatukuwa katika madhabahu hii. Tulipofunguliwa mlango tukawa katika madhabahu hii ya Vuka Yordan, mioyo yetu kwanza ilikuwa ina hasira. Kwa mfano kama mimi mwenyewe nilikuwa na hasira. Hasira ya mtu anaponiuliza kwa nini una uzao, nilikuwa nasikia hasira. Kwa sababu najua wewe unayeniuliza kwamba sina uzao, unajua uzao unatoka kwa Mungu, lakini hicho hakikuwa kitu sahihi. Nilipaswa kuondoa hasira. Nilikuwa na uchungu moyoni na hali ya kutokusamehe na kusahau, nashikilia watu. Lakini tulipokuwa katika madhabahu hii, Mungu alianza kutufundisha kupitia kinywa cha mtumishi wake kwamba tunapaswa kusamehe na kusahau na kuachilia kabisa, ili njia yetu ya kupata uzao ipate kuwa rahisi. Nakumbuka kipindi fulani hivi mtumishi wa Mungu alikuwa akituombea, akasema anaona mgomba na anaona mzinga wa nyuki. Akatuuliza kwamba je, ni sawa au ni kitu ambacho unaona kinawezekana? Tukamjibu kwamba hakika hakiwezekani kibinadamu, lakini akatuambia kwamba kwa Mungu kinawezekana.
Amen.
Amen. Glory to God. In the beginning, they were not here, but when they joined this church of Vuka Yordan, first of all, God delivered them. The man is testifying that he was an anger person, a person who couldn't forgive. He could not forget of what is happening to him. People would ask him why you don't have a child, and they would be angry of it. And when he came here, he learned how to forgive. He learned how to let go. And the man of God, he started praying for them to be blessed with a child. And they told them, the impossible to humankind is going to be possible for God's glory. Amen.
Tunamshukuru Mungu, sasa tuna furaha. Wale maadui waliokuwa katika familia ambao walikuwa wanatuuliza, wanatuwekea vikao na kutunyoshea vidole na kusema maneno magumu, hakika sasa hivi tukikutana nao wenyewe wanakimbia kabla hata sisi hatujaweza kukutana nao.
Amen. All the enemy that were surrounding them, asking them questions just to hurt them. Now when they see them, they flee away because they see the glory of God in their hands.
Hakika ni mwaka wa kufutwa machozi na kupewa furaha na Mungu. Amen.
Indeed, it's a year of instead of tears, God will fill you with laughter.
Pe Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Ngoja tumsikilize mama pia. Mama karibu, na Mungu mwema akubariki. Alafu we mwisho utasema mtoto anaitwa nani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Jina langu naitwa Violet Emmanuel. Nimesimama mbele ya madhabahu ya Mungu kumshukuru Mungu kwa matendo makuu ambayo ametenda kwenye ndoa yetu. Haikuwa rahisi, ilikuwa ngumu, lakini kwa neema ya Mungu, Mungu ametutetea. Sisi tulipita, lakini Mungu alipotupa maelekezo tulitii, na matunda ya kutii tumeyaona.
Amen.
Amen.
She gave glory to God simply because the man of God always teaches on how to hear the word of God, but how important it is to take action on it. And they are here giving glory to God, saying, we have heard the word of God, but when we were instructed, we followed the instruction and we have seen the results.
Kupitia madhabahu hii sisi tumemwona Mungu waziwazi.
Amen.
Ina gharama lakini inalipa.
Amen.
Mungu ametubariki na mtoto wa kiume anaitwa Edgard Emmanuel Mushi.
Amen.
God have blessed them with a male child. His name is Edgard. We give glory to God for that.
Yes, you.
Tunamtolea Mungu sadaka ya shukrani na ulinzi kwenye familia yetu.
Amen.
Amen.
Amen. Jamani, mpe Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Edgar, Mungu akubariki utokapo na uingiapo siku zote na kukua kwako katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo.
You in and out always. And you grow in health in Jesus' name.
Nabariki familia hii, neema na ulinzi wako kawe juu yao kwa jina la Yesu Kristo.
I bless this family, the protection to be upon them in the name of Jesus Christ.
Tumpe Yesu makofi, sema amina.
Clap for Jesus. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Majina yangu naitwa Steven Nicolaus Jacobo, natokea Bukoba. Mimi sio mara ya kwanza kuja mahali hapa. Hii ni kama mara ya sita nafika mahali hapa. Namshukuru Mungu. Mimi nilikuwa nimepita mahali pagumu, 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 pagumu. Yaani ningeshika 10,000 nikakaa nayo mfukoni mwezi mmoja, kilikuwa ni kitendo cha kumaliza mwaka mzima sijaimiliki tena hiyo 10,000. Siku moja wakati naangalia kwenye YouTube natafuta watumishi, nikawa na search nikampata mtumishi Elibariki Sumbe. Nilivyokuja mahali hapa, wakati anaomba akasema naona mtu mmoja wakati alikuwa kwenye ndoto anawindwa na mtu akampiga na kokoto hapa kwenye paji la uso. Huyo mtu ndiye aliyekutisha uchumi wako. Nikashikwa na kitu kizito. Baadaye nilivyotoka mahali hapa ikatangazwa semina, nikarudi mahali hapa. Nilivyotoka nilikuwa natoka Dar es Salaam nakuja hapa alafu narudi Dar es Salaam. Nilivyotoka mahali hapa nikarudi Dar es Salaam, wakati nimelala Mungu akanitokea akaniambia, uwe unatoa fungu la 10 kila pesa yote utakayoishika, toa fungu la 10, nitakubariki. Nikaamka, nilikuwa kwenye ndoto nikaamka. Lakini ile sauti ikaendelea kuniambia, mimi ninayekuambia ni Mungu, nitii. Nikawa nafanya hivyo, nafanya hivyo, nafanya hivyo.
Sawa, twende.
Tangu siku hiyo uchumi wangu haujawahi kurudi nyuma.
Ndio.
Nilikuwa nafanya kazi za kwenye magari nikaziacha. Kuna siku moja wakati ulikuwa unafundisha ukasema, ulikuwa unatoa ushuhuda kwamba kuna mahali ulikuwa umeenda kuhubiri alafu ukatoka. Wakati umefika sehemu fulani, ulikuwa umefika stendi, Mungu akakwambia kwamba hizo pesa walizokupa mpelekee huyo bibi. Alafu wakati huo wewe una nauli. Ukatoa ushuhuda kwamba uliamuru gari ikageuka ikarudi kukufuata. Ulivyomaliza kutoa huo ushuhuda ukaomba, alafu ukasema naona watu wanafanya kama wanajaza upepo kwenye gari. Wakati wakiwa wanajaza upepo kwenye gari, Mungu atawainua hivyo hivyo. Tangu siku hiyo nilivyomaliza kama mwezi mmoja, nilipata mashine compressor. Mtu alikuja tu, wala nilikuwa simjui, akaja akaniambia nataka mtu wa kutumia compressor yangu. Nikasema sawa, mimi nipo hapo hapo. Tukakubaliana, nikaenda nikaifuata. Tangu siku hiyo uchumi wangu umekuwa, na sasa hivi nimeshafungua duka la spare. Namshukuru Mungu.
Amen. Mr. Jacob, he stand on the altar of God this morning to give glory to God, for he had been delivered from a financial situation he has that have been going on for so long. If he have 10,000 to keep it a month, to see another 10,000 will take a year. But since he found out about the Church of Vuka Yordan through social media and started following the man of God, attending to some seminars and going back to his work, God have changed his life and have changed his finances, and he is now a blessed and a businessman. We give glory to God for that.
Kwa hiyo kutoka hapo mambo yameendelea kupanuka juu ya maisha yako.
Kutoka hapo namshukuru Mungu, mambo yanazidi kusonga mbele, niko vizuri, namshukuru Mungu.
Amen. Barikiwe sana kijana.
God bless you.
Mpe Yesu makofi kabisa.
Clap for Jesus.
Kwa jina naitwa Agnes Pendaeli, ni mshirika mahali hapa. Namshukuru Mungu sana Toka nimefika katika madhabahu hii hapa, amekuwa akinisaidia mambo mengi, lakini nina shuhuda tatu.
Sauti.
Shuhuda ya kwanza, nilikuwa naumwa na macho sana kiasi ambacho hata simu nilikuwa siwezi hata kutumia, labda napunguza kabisa mwanga pale pakiwa na giza, mimi ndo naona sasa kwamba ni sawa.
Ndio.
Hata sehemu ambayo kuna taa nyingi kama hivi nilikuwa siwezi kuvumilia au kukaa sehemu kama hii.
Sasa macho yanaleta shida.
Macho yalikuwa yananiuma. Kwa hivyo nilishauriwa kutumia miwani baada ya kwenda kwa madaktari, kwa sababu ni tatizo ambalo lilitokea tu kwa ghafla, lakini ikabidi niwe natumia miwani. Lakini baada ya kutafuta msaada mara nyingi, maana yalikuwa yananiuma, baadaye tena miguu nayo ikawa imenianza. Miguu kwenye viwiko kushuka chini, kwenye visigino nakuwa kama nimechomwa na kitu chenye ncha kali. Kwa hivyo nikawa nashindwa, hata labda nikikaa sehemu kwa muda fulani kuinuka inakuwa ni shida. Kwa hivyo hata usiku inabidi nichukue maji ya moto, then naweka miguu yangu yani maji yanakuwa sio vuguvugu, ni yale kama ya moto kabisa. Kwa hiyo inakuwa kama inachomwa, ndio naweza hata angalau nikalala nikapata usingizi. Lakini kweli toka nimefika kwenye madhabahu hii hapa nimepona macho, miwani situmii tena. Lakini pia Mungu ameniponya miguu pia nayo imefunguliwa.
Amen.
Amen. She give glory to God. God has set her free from eye problem. She had eye issues. She couldn't see in light. She couldn't use phone. So the doctor told her to use glasses. Also, she had legs problem. But when she came to this altar, God has set her free from both of the problems. Amen.
Lakini pia ninamshukuru Mungu amenisaidia niweza kujenga. Wakati miguu yangu ilivyokuwa inaniuma, wakati nimekuja hapa sana nafunguliwa, baada ya kufunguliwa miguu na uchumi wangu pia ulifunguliwa, Mungu akanisaidia nikajenga. Nimejenga na nimemaliza, sasa nimehamia tena, nimejenga kwa muda mfupi. Namshukuru sana Mungu.
Hongera sana.
Amen. She gave glory to God. That moment she was delivered, also her finances were delivered, and God have blessed her. She have now built a home. She have even moved and she lives in the new home. We give glory to God for that.
Amen.
Mimi ni Vumilia Saji, natoka Kongo.
Ndio.
Mimi nina ushuhuda, ninamshukuru Mungu kwa Kongo Baraka.
Kongo maeneo gani mama? Kongo Baraka.
Ndio nilikuja tena pale kwenye semina ya kufunguliwa na mizimu, na Mungu akanitendea mambo makubwa, na hii ni safari ya pili.
Ndio.
Nimekuja kumshukuru Mungu kwa matendo makubwa amenitendea. Mungu amenifungua. Nilikuwa nimejenga nyumba yangu, alafu ilikuwa imenishinda, ilikuwa inasimamia kwenye lenta, lakini nilipoanza kuingia kwenye madhabahu hii, kuanza kuifuatilia, Mungu amenifungua, nimeisha, imeisha, nimemaliza kabisa.
Amen. She gave glory to God ever since she knew this altar. She came and she was set free from idols and gods. And then from then God have blessed her because she was building a house endless. Every time she tried everything, she couldn't finish the house. But after God setting her free, she have now managed to finish the house. Amen.
Amen.
Basi baba, ushuhuda wa pili, babangu, nimeteseka miaka ya kutosha, miaka 10 nateseka na wavijana wangu na wavijana wawili ambao wanafatana, wavijana wawili, na nimekuja nao, niko nao hapa, mmoja huyo na mwingine yuko pale.
Vijana. Ndio. Oh. Si ukuje kijana.
Nimekaa baba, nimeteseka, nimesumbuka, nimepata mateso makubwa. Hao vijana wangu walipata, yani wenyewe kuanzia walianza miaka 14 wakatupiwa hewa ya ulevi, jinsi walivyo hawa wawili, na tabia ya kudokoa nyumbani yani hawawezi kuchukua kitu cha mtu tofauti, hata wakute jirani amedondosha hawawezi.
Hawachukui cha mtu. Ndio.
Lakini mimi wakifika kwangu wanachukua, hata nguo zangu wanamua wanachukua, wanaenda kuuza.
Ndio. Wanajua hii ni ya nyumbani, wacha tupambane nayo.
Yani ya nyumbani tu, hawachukui kitu cha mtu mwingine. Baba, nimeteseka miaka 10.
Na wanakunywa, wanakuwa walevi.
Wanakunywa baba kila siku, yani hawawezi kupitisha siku hawajalewa. Mara mmoja anakuja, wananyanguliwa, wananyanyuliwa.
Oh.
Yani baba, nimelia, nimechoka, nimekosa msaada. Lakini nilipoingia katika madhabahu hii, yani Mungu amenipanguza machozi.
Amen. Glory to God. Glory to God. The lovely lady testified about the two sons we see before us. They had a spirit of drinking, so they drink for 14 years. And they could steal things in the house and sell them, even their mother's dress. She cried and seek for help. There was no result. By the time she knew this altar and for the preaching that comes from this altar, God has set them free. For this they stand before the altar of God to give glory to God.
Kwa hiyo ulipokuja hapa nini katokea kwa vijana wako?
Baba, nina mwezi niko hapa.
Ndio.
Sisi kufika ndiyo baba.
Una mwezi uko hapa. Oh, na hao vijana.
Hawa wa vijana nilikuja nao. Yaani nilikosa tu amani, nikaona nimekosa nguvu, nimefika mwisho. Kwa sababu nililia, nikachoka, nikakosa msaada. Naenda kanisani, naleta mahitaji makanisa, kanisa nazoingia hakuna msaada wowote.
Sawa.
Nikasema basi mimi siendi sehemu. Nikawa tu nafuatilia kwenye YouTube.
Sawa.
Kila Jumapili, kila Jumatano nikawa nafuatilia.
Kwa hiyo ukaja sasa hapa.
Lakini nikaja nikaamua nije. Ilikuwa haiwezekani kwa sababu nilipata ushindani ulikuwa mwingi, walikuwa wanakataa majirani, wewe unaenda wapi? Unakwenda kuharibu hela, wewe unafikiri kutoka hapa mpaka kufika Arusha hizo hela ni hela za aina gani utamaliza? Nikasema mimi bora hela ziishe, niwe na amani ya moyo kwa sababu nimechoka. Mungu mwenyewe aniamulie jinsi nitafanya. Nachoka.
Sasa tangu umekuja nini kimetokea kwa vijana wako?
Baba, tulipofika hapa tukakuta semina ya wavijana.
Ndio.
Ukasema kila mtu aandike tabia yake ambayo inamshinda kuacha.
Kuacha. Ndio.
Yaani nikamshukuru Mungu, hapa hapa tuko nao.
Kwa hiyo vijana nao walikuwepo hapa. Nao wakaandika tabia yao.
Wakaandika baba. Haikukuwa rahisi wenyewe kulala wiki hawajakunywa pombe.
Oh.
Wala wanye hiyo pombe hakuna kujitambua. Wanakuja wananyanyuliwa. Baba, wameandika hizo tabia. Jamani, walipomaliza kuandika hizo tabia, yani zikateketezwa. Watoto walipenda ibada, yani walipenda.
Hallelujah. Amen. Glory to God. Glory to God. The mother testified that when they came from Congo to seek for the Lord in this altar, they find the man of God has seminar for youth. Therefore, this young man came to that seminar. And at the end of the seminar, we had a special instruction from God through the man of God that everyone that have a behavior that they can't stop doing the behavior, they can't stop that attitude, they should write it down. And we all wrote down our behavior that we couldn't get rid of it. And the man of God burnt those paper that we wrote our things. And when those paper were burnt, from that point, these young men have been loving God, loving to come to church and worship the Lord from that point.
Amen. Amen. Lakini sasa unamshukuru Mungu.
Baba, ninamshukuru Mungu kwa sababu mpaka hivi wanafanya, ukiamka nyuma wenyewe ndo wanaamka.
Hewa ya ulevi imeenda.
Wewe unabaki umetuchelewesha, sisi tunaondoka. Yaani wanajua ratiba zote za ibada. Unasikia?
Glory to God that these young men are free. They now love God. They now love God, coming to church and to worship the Lord. They even wake up early and leave their mother behind by saying, we are going to church.
Hello. Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Kinwa Like.
Anachosema mama ni kweli?
Ni kweli kabisa.
Oh.
Mimi nilikuwa mlevi kabisa, hata kanisa nilikuwa sitaki. Lakini
Na kanisa lilikuwa hutaki.
nilikuwa sitaki kuingia kanisani. Lakini kwa sasa hivi nishakuwa mtu wa kwanza kupenda kanisa sana.
Amen. He proved it by saying it's true. He had been an alcoholic. He couldn't even go to church. He didn't want to hear about church.
Hello, unaitwa nani?
Naitwa Erike Like.
Erike Nyike.
Ndiyo,
Anachosema mama ni kweli?
anasema kweli kabisa. Na pale tulipoenda Singida kwenye semina, ukapitisha watu mbele eti waokoke, na pale na mimi pia nikaokoka mpaka sasa.
Amen. Also proved that it's true. They also went to that seminar in Singida. And when the man of God was calling people to give their life to Christ, he also stepped forward and surrendered his life to Christ.
Mama, mume wako yuko wapi?
Baba, sina mume. Ila nina mume ambaye sio wa kwangu. Ndiyo baba. Baba yao tuliachana naye, alipata ulevi, alikuwa mlevi wa hali ya juu wa kukosa kujitambua, kuchukua vitu vyangu anauza, anaenda kunywa pombe. Hata ndala ukiacha kwenye mlango anavua, anaokota, anaenda kunywa pombe. Nikachoka na ile tabia, nikakaa nyumbani.
Alafu nikaachana naye.
Alafu ndio mkaachana. Yuko wapi sasa?
Ye yuko kambini huko Tanzania, Kigoma ndo anaishi. Kambini Nyarugusu ndo tulikuwaga wote. Alafu mimi nikashuka nikarudia nyumbani kwetu Kongo.
Yeye akabaki huko.
Akabaki huko.
Umeona hiyo tabia?
If you've seen that spirit,
Ile roho iliyomtesa baba ndio inawatesa nani?
the same spirit tormented your father is the same spirit tormenting the children.
Mungu amewatenganisha vijana wako na roho ya ulevi.
The important is that God has set your sons free from alcoholic spirit.
Na vijana hao watakuwa baraka kubwa, maana wameshakuwa vijana.
And they will be a blessing to you because now they are young men.
Nataka niwabariki ili wawe baraka.
I want to bless them so they can be blessed.
Na kwa sababu umeokoka, muombe sana Mungu, Mungu atakufanyia njia. Utaona kile Mungu atafanya na utarudi tena hapa kwa ushuhuda.
And then you will see what God will do. And then you will come for testimony.
Mungu awabariki sana vijana.
God bless you so much.
Awabariki sana. Awabariki sana. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Naitwa Paulo Lotolaiza. Namshukuru Mungu kwa sababu amenisaidia.
Ndio.
Nilikuwa mgonjwa, nienda hospitali mbili hapa, nienda JK na nikaenda Sadian, wakaniambia kwamba figo zangu zimekufa,
Figo zikawa zimefeli.
zimefeli. Nikaenda tena JSK, wakaniambia figo zimekufa na moyo umeharibika.
Ndio. Oh.
Wakataka kunichomekeza kitu wanachokiita kinachosafisha damu kwenye figo.
Ndio.
Waliponipima wakaona kwamba moyo wangu sio mzuri, nikaambiwa kwamba lazima niende Jakaya, Dar es Salaam.
Dar es Salaam. Ndio.
Kaenda kupimwa, nikakuta niko salama kabisa kabisa.
Uko salama kabisa.
Amen. Amen. Glory to God. Glory to God. This father is here before the altar of God to give glory to God. He felt sick and he went to the hospital. The first hospital, they told him, your kidney have failed and your heart is not okay, have a lot of problems. So he went to a second hospital that they instructed him. The result was the same. And therefore, they transferred him to the bigger hospital in Dar es Salaam. He traveled all the way. But surprisingly, when he got to that hospital, when they checked him up, everything was normal. That's why he's here to give glory to God, that God have helped him.
Amen. Amen. Kwa hiyo unamshukuru Mungu sasa amekutetea baba.
Namshukuru Bwana Yesu.
Mpe Yesu makofi kwa ajili yake.
Clap for Jesus.
Asante mwana, uweza wa nguvu za mauti zilikuwepo
Thank you, Lord, because the power of death was indeed existed.
na zilipata halali kwenye mwili wa mtoto wako,
And they got the right on the board of your son.
lakini kwa ajili ya madhabahu yako Mungu umemwepusha na mauti,
But because of the altar, you have separated him from death.
ukaachilia uzima wako ndani yake.
And you have released your healthness in him.
Naomba uzima huu dumu na maisha yake ya dumu na furaha yake idumu katika jina la Yesu.
Please keep his health, keep his joy and his life in Jesus' name.
Amen.
Amen.
Barikiwa sana.
Do not feel guilty because God has set you free and now you're the son of God. Don't feel guilty anymore.
Wewe jaribu kufikiri,
Try to imagine this.
figo zimefeli,
The kidney was felt because that is what the doctor said.
kila kitu kimeharibika.
And everything was destroyed.
Nataka kuuliza ni mauti au sio mauti?
I want to ask you, is it a death or not?
Na akapata rufaa kama alivyosema, akaenda JK kule Dar es Salaam
And he was transferred to JK in Dar es Salaam.
ili wathibitishe, waamue kufanya wanachotaka kufanya. Akakuta kila kitu kiko nomo. Baada ya kuombewa kila kitu kikakaa sawa.
He went so he could be checked and the doctor could do what was supposed to be done. But after the prayer and he traveled there, he was found that everything was normal.
Kila mtu ambaye ana mateso ya moyo,
Whoever that is suffering from heart disease or kidney disease
mateso ya figo, chochote ambacho kinaleta shida kwenye mwili wako, system yako,
or anything that is bringing problem in your system,
kama ulivyosikia ushuhuda wake,
as you heard his testimony,
ndivyo na wewe nina cancel hayo mateso katika jina la Yesu Kristo.
the same way we cancel your problem in the name of Jesus Christ.
Amen.
Amen.
Oh, namuona Yesu hapa. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, kila aliyenenewa mabaya na watu wabaya kwamba hawatakuwa kitu chochote, hawatafika kwenye hatima yao, nasema kwa mamlaka ya jina la Yesu, nafuta hayo maneno waliotamkia mji huu, Nafuta hiyo kisukari, nafuta hiyo kansa, nafuta hiyo pressure, natamka uzima
Hili ni kanisa la Vuka Yordani chini ya mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe, na hapa ni mojawapo ya madhabahu sahihi ya kumwabudu Mungu. Mungu akamwambia utakuwa mtu wa kufungua watu waliofungwa na adui shetani.
kwa jina la Yesu Kristo. Mungu anakurudisha kwenye hiyo nafasi, na baada ya hapo utaona heshima ya Mungu inakuwa juu yako, na utafanikiwa uchumi wako, utafanikiwa huduma yako kwa jina la Yesu Kristo. Kutoka sasa na achilia neema, na achilia kibali hicho, ukakae kwenye hiyo position, ukakae kwenye hicho kiti, ukakae kwenye hiyo nafasi kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai.
Karibu tumwabudu Mungu pamoja wiki hii hapa katika madhabahu ya kimbingu, hekalu la Vuka Yordani. Jumatano ibada inaanza saa 9 kamili mchana na Jumapili ibada inaanza saa 2:30 asubuhi. Kanisa liko Kisongo Waya, Arusha, Tanzania. Mawasiliano ni 0745 489 440 na 0782 550 710. Karibu kwenye madhabahu ya Vuka Yordani, tumwabudu Mungu pamoja, uendelee kujengwa na kuinuliwa kiroho.
Oh, namuona Yesu